Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Kipindi ni habari na maelezo. Maswala kuna hatari kubwa DRC isipate mashabiki wengi kuelekea kombe la dunia nchini Marekani kutokana na Ebola mkoa wa Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri. Eske tuone kuko mashabiki wenye watatoka Goma kwenda Coupe du Monde?
Hapo hakuna.
Hawawezi toka.
Na hawezi kosekana.
Hawezi kosekana, lakini hawezi kuwa zaidi ya watano.
Ndiyo.
Kwa hiyo Ebola iva Ituri nako vile vile Hakuna, wakiwa ni wawili watatu.
Hakuwezi kosekana.
Kwa hiyo haina umuhimu sana hata wakifunga ile maeneo kule Kongo itapata tu mashabiki kwa sababu Wakongole wako wengi Etazini na wale wale ndo wataparticipate kwa wengi, wako wengi Europe, Kinshasa na sehemu zingine zenye hazina usumbufu. Kongo itapata tu watu wengi. Kwa hiyo tutazungumzia hilo kuhusiana na Ebola na hasara ambazo Kongo na Uganda wanaweza kukumbana nazo kutokana na ugonjwa huo wa Ebola. Mradi wa
PFCGL.
PFCGL ambao ulichukua sura nyingine Sange, mashirika ya kiraia kuzungumzia kuhusiana na kujaribu kukataliwa kwa mradi kufanyika haya maeneo yetu, imeweza kuzua mitazamo tofauti kwa mashirika ya kiraia. So tunazungumzia hilo pia. Pleni ya Ruzizi, hali jinsi iko inazidi kuimarika, usalama wananchi wameanza kurejea manyumba zao kutoka Uvira, kutoka Baraka na sehemu zingine za tarafa ya Fizi ambao walikuwa wanakimbilia huku, wanaanza kurejea majumbani kwao. Na pia tutagusia mazingira ambayo wazalendo wa Mupleni ya Ruzizi kwa sasa hivi wako wanapitia. Nani Rade inasema iko napatia wazalendo chakula, inasema hivyo.
Ndio.
Wazalendo wanasema hatupati chakula.
Chakula.
Sasa kuko ma contradiction. Ifo tumuone Alexis Tambwe Mwamba Dunia ambaye ni Cordo wa Rad atuambie ili chakula yenye anasemaga anapelekaga na ni wazalendo anaipelekaga wapi, wakati wenyewe wanasema hawapati.
Wapi?
Niko na Rafael Rojeseko.
Na tuko ndani ya studio tena ya Baraka1 TV kuja na kipindi cha habari na maelezo.
Katika hii mambo ya mradi wa PFCIGL tutazungumza na Fredi Mudeba ambaye ni mratibu makamu wa shirika jipya la kiraia, tuweze kusikiliza nini ambacho wamekitengeneza na kwa nini miradi yetu inakuwa haiendelei, haifanyi kazi tofauti na miradi ya nchi jirani ambazo wao wakipewa miradi pamoja na sisi yao wanafanyia kazi. Jana tulizungumza ni detournement, rushwa, nini, labda wao shirika la kiraia watakuwa wana version nyingine yenye wanaelewa. Tuanze kwanza na hili swala la Ebola, alafu ndani ya dakika kadhaa tutaungana na Fredi.
Ndio, ghasia imeonekana kubwa sana ya ongezeko ya magonjwa ya Ebola ambayo ripoti ya hivi karibuni serikali ya Kongo inaonyesha kwamba makaa zenye ziko atteinte ya magonjwa ya Ebola imeongezeka sana. Tena kwa hii turu wanakuambia kwamba imekuja na masymptoms zenye ziko tofauti hata na magonjwa mengine, na ndio maana inatakiwa serikali kamate jukumu lake.
Lakini hii Ebola ya huu mwaka haiko saa ile Ebola ya miaka yenye inapita.
Ndio.
Hii iko tofauti na hata treatment yake iko MP pia tofauti, iko na mananizi moja hivi tofauti na ile ya miaka yenye inapita. Kwa hiyo inasemekana hii ndio iko nguvu zaidi.
Ndiyo, iko nguvu zaidi sana. Wanakwambia bilan ya 17e epidemie ya Ebola mu République Démocratique du Congo inaendelea tu kuongezeka. Ministre wa Sante majina yangu anaitwa Samuel Roger Kabamba ambaye alitosha eta ya 513 ka yenye bako suspect na 131 décès mibasha kufa mwa hii tu periode.
Mwi periode tu. Mu territoire ngapi?
Na zone zenye ziko touché ni si zone kuko Ituri, Bunia, Mongbwalu kama Mongbwalu ilikuwa tu ni Nord Kivu na Sud Kivu, Nord Kivu na kukiwa Goma na Butembo ni mazone zenye zisha kuwa umwe.
Sud Kivu tayari?
Eh? No, Nord Kivu Goma na Butembo, Sud Kivu bado.
Sud Kivu tayari? Yeah. Tu hiyo bado.
Hiyo yote inaonyesha kwamba ni menace yenyewe inajirepresente na inaomba kuangalia jinsi ya kukamata dawa yenyeko ya karibu karibu. Lakini kufuatana na plan ambayo ilikuwa iliwekwa, plan ya urgence juu ya kutafuta jinsi ya kukabiliana na magonjwa hii epidemia ya Ebola. Kiongozi huyu kufuatana na ripoti ambayo ilitolewa ya shirika la OCHA na OMS inasema kwamba kiongozi huyu ambaye anaitwa Massad Boulos ambaye anaangalia masuala za Afrika huko kwenye ikulu ya White House anasema kwamba nchi mbili zimedebloke 13 millions de dollars ikiwa ni DRC pamoja na Uganda kupitia msaada wa Marekani kusema kwamba wakabiliana na magonjwa hiyo ya Ebola, ambao ukiangalia kwamba habari zilikuwa zisemekana kwamba wananchi wa Kongomani wengi hawata participate kwenye mechi ya kombe la dunia kwa sababu itaanza hapa tariki 16 mwezi wa 6, na hiyo ilikuwa shaleta
Tarehe 16 mwezi wa 6 ndo kombe la dunia linaanza.
ndiyo, na litaanza mbele ya tarehe 16, lakini Kongo mechi yake ni tariki 16 ya mwezi wa 6 dhidi ya Portugal.
Na
Na hii yote inaonyesha kwamba serikali imepata hiyo débloquer hiyo pesa 13 millions de dollars ni nchi mbili, Uganda pamoja na DRC. Ukiangalia kwamba 13 millions de dollars, na pourquoi balipatia vile vile kuchangia hizo pesa nchi mbili?
13 millions.
Kwa sababu Ituri iko karibu na mpaka wa Uganda, na banakwambia kama kuko makazi yenye balishaona zenye zilishaonekana Uganda na hili sasa kukabiliana kote zimalizike pamoja juu wakisema kama tupambane, sio upande wetu DRC tuko na epidemia ya Ebola, wale watatoka Uganda wanaweza kama walikuwa kunayo washambukizo wanaweza wakaletea Kongo. Ili na vile ni kutanisha kwamba ndio kutanisha kwamba Umarekani imesaidia sana na saidia sana serikali ya Kongo kwa hii kukabiliana na hii magonjwa.
No, naona Marekani haikusita kutoa franga Kongo.
Juu anakuambia ndio. Na ukiangalia kwamba DC kama DC ndio imenishangaza zaidi, saa 31 DC tu mkipindi tu kama miezi ngapi vya Afrika hata miezi 3 ama 4, saa 31 DC.
Si partenaire wetu.
Tena mtu yuko nakufa kwa namna moja ya ajabu, vidonda mwili yote mzima nini, maanake masymptomes zimoja za ajabu ajabu ambazo ilionekana kwamba hii turu mara hiyo inakuja na kasi. 513 ka niko suspect, lakini saa 31 DC kwa hii tu kipindi kidogo.
Na ili kujikinga na ugonjwa unafanya.
Ya, wanasema zaidi ni kunawa mikono na sabuni na kuepuka mambo masuala ya kusalimiana salimiana sana. Tunaona kwamba inakuwa kama vile ni masuala ya COVID-19 ambayo ilikuwa na hiyo hiyo tu.
Naona bwana Cordo Manyebwa kama iko hewani hivi. Pia ni mratibu wa shirika la kiraia. Kwa hiyo tutajaribu
Sikia verse.
kusikia sehemu mbili kama Manyebwa atakuwa yuko tayari tunamsikiliza, na pia bwana Fredi naye pia tutasikiliza mashirika ya kiraia yamekwenda kufanya nini Sange.
Ndiyo.
Kwa nini huu mradi unawaumiza vichwa sana? Shida haswa ni nini?
Ili swali kabla wao wajajibu, jibu langu ambalo niko nalo ndogo kuhusu hii mradi. Wanakuambia kwamba hii mradi ya PFCIGL. PFCIGL kwanza ni nini? Ni seme kwamba ni sigle PFCIGL. Maanake ni projet de facilitation du commerce, intégration et intégration dans la région des Grands Lacs. Ni mradi wenye na facilite uchuruzi wa kusaidiana mabidhaa kati ya nchi za maziwa makuu.
Makuu.
Cho PFCIGL, projet de facilitation du commerce et intégration dans la région des Grands Lacs. Mradi huu unatumikia katika nchi za maziwa makuu, lakini zaidi pourquoi mashirika za kiraia zinajiimpliquer kwa sababu ikionekana kwamba eo wenye hii mradi, kwa sababu Banque Mondiale shaka débloquer montant ya franga pesa kuhusu mradi, lakini wao PFCIGL kasema kwamba ataka msha débloquer montant, lakini zone zenye tunge exercer ko projet juu walikuwa takiwa kutengeneza nani frontière ya Luvungi, kuko frontière mwana kala kule chini vile vile Nyamoma na kule na vile vile nyingine ya kule chini maeneo ya Kiliba, kuja kuna kwa nyingine frontière kule chini ya Vugizo. Hiyo tulikuwa tunatakiwa wange rehabiliter hazo. Sasa mradi wao wakasema kwamba juu ya kuona kwamba ni zone zenye ziko mu insécurité, hatutafanya tena ile projet kule, sur ce tu délocaliser tuipeleke maeneo yengine zengine.
Mu province zingine ile wakati M23 gali na ukipele maeneo
Zaidi sasa kenye kimenitoucher sasa mule, ile projet ilikuwa na prévoir kukamata 1800 jeunes wangepata kazi kupitia mradi huu, 1800 jeunes mu Plaine de la Ruzizi.
Mm. Mhm.
Eske ile ingepunguza umaskini na chômage upande wa vijana ambao
No, sio kupunguza umaskini basi, umaskini kuajiriwa ndio utapunguza umaskini.
chômage Inapunguza vile vile
Mhm. Kuajiriwa punguza umaskini, hiyo inapunguza ndo
chômage.
choma, inapunguza uzururaji mtaani, au utakuwa unaona vijana kijiweni wakikunywa magongo, wakivuta ganja, watakuwa wako busy na kazi.
Ndiyo.
Ndio maana ya huo mradi kuweza kuwapa hizo kazi. Sasa mashirika ya kiraia kuingilia sana sana huo mradi, hapo ndo niko nakuona kigugumizi, kwa sababu hii miradi kama hivi wa kwanza au wanasimamia ni kampuni binafsi au ni serikali
Ni serikali,
kupitia
ni
ministeri gani?
serikali ndio inaangalia kupitia ministère ya intégration régionale ambayo inasimamiwa na Floribert Anzuluni.
Floribert Anzuluni. Aha.
Sasa wao iko natumikiwa ni projet ambayo ilidécrocher financement de la part ya Banque Mondiale, mais serikali ya Kongo ndio inasimamia, na baada ya serikali kusimamia ilipatia ndio maentreprise locale, lakini niseme kwamba
Sasa okay, ma entreprise locale ndo zinasimamia huu mradi.
Ndio huko entreprise moja ilitoka Kinshasa ya construction ilikuyaka na kaprésenter projet, na niseme kwamba hii projet depuis tu mwanzo début ilianza kaleta kautata kidogo, kwa sababu siku ya kuonesha entreprise atumika hiyo projet nilikuwepo.
Mm. Mm. Mhm.
Entreprise hapa nyumbani zikaanza lalamika kwamba haitugisi projet tatumikiwa mu zone yetu, baende leta entreprise yenye ko Kinshasa. Sike français gani yenye wao walisomaka nye si tukusomaka, ingénieur gani yenye wao walisomaka si tukusomaka. Utaisha kwamba wakakuja wakaprésenter kwa kuwa bamo bakaanza kulamenter na kusema kwamba angalia projet walituprésenter hiyo asema itatumika, entreprise ilisema itatumika hiyo projet ya PFCG kujenga masoko.
Mm.
Kwanza ile caricature alituonesha mbele kuwekera pale géant ilikuwa ni yenye ilikuwa inatengenezwa na intelligence artificielle. Sio kusema kwamba sema niko upande wa zile entreprise zilikuwa nakatala zile entreprise za Kinshasa zitumike, lakini upande wangu na mimi kuonyesha ni kweli juu maeneo yenye itatumikiwa.
Mm. Mm.
Reportage nilikuwa naonesha jinsi watafanya mradi ya huyo engineer mwenye alileta kutokea Kinshasa na entreprise mwa locale ya Kinshasa, ilikuwa nasemewa na sauti ya intelligence artificielle juu maeneo ya Nyamoma alikuwa anasema mwingine kama ni mo gani yenye unasikia tu kama ni hai, unasikia ni mzungu tu mwenye alikuwa kama vile juu.
Hiyo mm. Ah, ah, ah. Basi ni problème. AI si ni teknolojia, unaona, ni teknolojia.
Ndiyo,
Kuliko wachukue picha ya Nyamoma banabaonyesha kwamba hii itakuwa kama hivi.
ndiyo,
Sasa pale sur terrain ndo inafanyika.
ndiyo,
Hata bakileta foto za Washington wanasema tutafanya kama hivi, ni vile vile, sio lazima ikuwe paseme hapa tutafanya hivi, naona hapa patakuwa patageuzwa na kufikia mwa hii malengo. Mie kenye nilikuwa tunataka kuweka wazi hapa na wananchi waweze kuwa naelewa kwamba huku miradi mingi inatolewaga pesa na serikali zinatolewa, lakini wananchi hawatanufaika nazo. Ministre wa integration regionale
ndiyo.
Bwana Anzuluni alianzaje kuitika licha kwamba tuko hii plaine ya Ruzizi iko occupée na M23, kuchukua maamuzi ya kusema ke projet sasa itoke huku iende fasi zingine, na wakati huku ndo maeneo ya gala?
Zingine
Kwa nini asioriente iende Fizi? Fizi si kulikuwa nani, hakuna adui.
ndio kulikuwa kuna adui.
Tuanze hapa Uvira centre, tuanze hapa twende ti Fizi, twende kule kote kumanani kuma bordi lake, kwenda mpaka Kalemie, kwenda mpaka Moba, kule kote si Grand Lac hii. Kwa nini tu kuioriente sema bo gisi ni hapa kwa vita, kwa hiyo hii projet haitakuwa tena hii maeneo inaenda ile ni erreur na ni kitu ambacho binafsi naona hapa kuna kitu kingine kenye kili natafutika kupitikana na sio juu ya masuala ya vita. Kuna mkono wa mtu mzima mzima hapa.
Ndiyo,
Watu walitaka wapige chenga, sasa inakuwa iko ni ngumu kwa wao kuweza kupiga chenga, lakini ngoja tumtafute kwanza Bwana Fredi Mudeba. Dakika 5 zimeisha, kama atakuwa yuko tayari tumsikilize, atuambie tu kidogo kuhusiana na huu mradi, kwa nini wanaweka pressure sana kwenye huu mradi. Hili itakuwa ni jambo la heri. Kisha baada ya hapo tutazungumzia kuhusiana na mazingira pleni ya Ruzizi, raia jinsi wako wanaanza kurudia maeneo ya majumbani kwao. Pia tutagusia swala la wazalendo. Wazalendo wanalalamika kwamba wao hawapati chakula, wanahitaji chakula, misaada muhimu, lakini watu ambao wanahusika na RAD, nikizungumzia coordinateur wa RAD Bwana Alexis Mwamba Dunia, yeye anasema chakula kinatoka, FARDC inatoa chakula, inatoa mahitaji muhimu kwa wazalendo, lakini wazalendo wenyewe kutere wanasema hawaoni kitu.
ndiyo,
Naona ndugu yangu bado hajakuwa tayari. Tugusie hili swala la pleni ya Ruzizi. Tumepita maeneo mbalimbali na tumeona ukimya ulikuwa ni mkubwa sana, ila kwa hivi watu wengi wanaanza kurejea majumbani kwao na maeneo mengi yalikuwa yashajaa pori kubwa. Watu wameanza tena kuanza kulima, kufyeka ili kuweka mazingira ya majumbani kwao yakae sawa.
ndiyo.
Na eske kwa hii kipindi tu hata mwezi bado haujaisha na watu waanze rudi maeneo ambako M23 ilikuwa inakaa, hakuna hatari yote yenye unahisi inaweza ikatokea hapo?
Hatari ipo kwanza, hatari iko juu ya maengins explosif yenye hawa watu waliacha juu M23 anatokaka maeneo hana nia ya kupaacha, na kipaacha anapatakiwa anachaka vitu vya kulipuka, mabomu za kulipuka.
Mm.
Na ndio maana mbele ya kufika kwanza, serikali kwa takiwa kamate majukumu yake, wafike maeneo yote, service ya madéminage na wengine madétecteur ya mine baende angalia même mabombe juu parfois wanaweza acha vitu vile watu wanakia vitumikisha.
Mm.
Prenons exemple maeneo moya yenye hapo Bukavu, mtoto anaona kama ni lance roquette, kama ni nini ile, kama ni bomu gani, anaanza yazania ni vyuma gisi kushakuwa système ya watoto kushisha vyuma, anaanza kamata, anaanza ponda ponda, ina explose na watu wanakufa.
Mm.
Ile vile kama raia wanarudia mwale mazone yenye ilikuwa en proie insécurité na vita, surtout akosekana manje mabitu vyenye binakuwa kama vitu vyenye vinaweza exploser wala mamunition wala maeffet de guerre. Gouvernement itakiwa kufika kwanza pa inaangalia kwamba zone ishakuwa neutre, bakuye sasa wananchi watulie vizuri. Mais kama unafika maeneo toshi, mfano maeneo ya Kabunambo, nyokase Kabunambo kuna kwa wananchi kule na zile mamine zenye zilikuwa kule basha zitosha kupatana na habari tumeshapata. Kama ingekuwa zile watu wanakuwa kwa kule, kama ishaka sambo Luberizi kaua kama ngombe mbili mamine tu ile yote utosha kwamba serikali inatakiwa kwanza kuisuie kwanza kutafuzone kwanza, haitafanya vyote, lakini iangalie enemy alikuwa fasi fulani fasi fulani, vitu gani vyenye viacha vyenye vitaleta madhara kwa wananchi wakirudia ile sehemu ile, yote wanatakiwa kufanya,
Mm. Kwa hiyo lazima wasafishe kwanza maeneo.
ndiyo kufanya uangalifu mkubwa sana.
M23 yatokagi sehemu hivi hivi, lazima wanachaga wanaweka kama vitu vyao pale. So swala la wazalendo, tumekuwa tukiwafréquenter maintes fois wazalendo na tunapiga nao story nyingi za kutosha, wanazungumza ya kwao, hali ambayo wako wanapitia, na ukiangalia kweli unasema watu wanahitaji ushirikiano pamoja. Sasa shida yenye iko nakuwa hapa ni kwa upande wa chakula pamoja na mahitaji muhimu. Wakati wazalendo wanazungumza la wazalendo wao wanalalamika, wanahitaji wanasema mahitaji muhimu hawako wanayapata, lakini kupitia kitengo cha RAD ambacho kinasimamia wa VDP wazalendo, wao wanasema chakula kiko kinakuja kwa wazalendo.
Ndiyo,
Wazalendo wanasema chakula kiko kinakuja ndio, lakini hakitoshi, na wengine wanasema hatukioni.
ndiyo,
Sasa kuko contradiction hapa. Unahisi kosa liko wapi? Liko ngambo ya wazalendo ama liko ngambo ya RAD ama ni utaratibu wao ndo hauko vizuri? Kumbuka kuko 4 milioni iko natoka kila wakati.
ndiyo, hiyo niseme kwamba kunaweza kuwa kuko kitu kenye kiendeke hapo, surtout ni mu cadre ya organisation.
Organisation pourquoi? Juu kuko wazalendo wenye hawayakuwa enregistré, uko na kundi lako juu kishaka kuko leo basi nafanya sasa vile copie ya ma mouvement mtu fulani, mouvement mtu fulani, mouvement mtu fulani, hamjakuwa reconnu kurade. Sasa wakati wanakia gabula chakula, mouvement zenye ziko reconnu watapewa chakula, na akiwapa chakula yengine kutanisha kuko nakuwa défaut kwa viongozi wanashomea ile magroupe armé. Sasa kiongozi anapewa saki ya ota ya bunga, anakamata mpeleke kwanza mnane kwangu, zingine ngapi njoo wale watu wangu wadogo wadogo wenye wako na kila mtu kuna bibi yake, abeba hata vigozi ngapi ngapi. Unakutanisha kwamba wazalendo wanapata, lakini chakula hakitatosha, na wengine parfois wataviona. Tosha hata mfano hata hii pesa ambayo walipataka moja moja $325, wamoja wanakuambia walipataka 50, mwingine 20, mwenye shefu wake alimhurumia sana anampatia 100. Ndiyo.
No, lakini hii haiko washefu wazalendo ndio walikuwa wanagawa. Hii wenye waligawa ni kitengo maalum cha FARDC ndio walikuja kugawa. Nafikiri kwamba hii yote ambayo yalifanyika, kikubwa ni hivi, wazalendo wanahitajika kuanza kufuata utaratibu na kanuni ambazo zinatolewa kwa radi. Inatakiwa waweze kuorozeshwa, idadi yao kamili ijulikane na makamanda wao wajulikane, ili kuweza kuboresha ile playlist ambayo itakuwa ina play majina ya kila mtu, na kama kunatokea kuko ile motivation, kuko kitu chochote ambacho serikali inakuwa iko na prepare, wanatakiwa waweze kuwa wanaipata. Na huu wito nautoa mara mingi sana kwa viongozi wa wazalendo, hakikisheni kwamba linapokuja swala la kuorozesha wanajeshi wakuwe wameorodheshwa. Leo wamoja wanalia kupata, wengine wanasema hatujapata. Leo hao wanasema hatujulikani, wengine wanasema wanajulikana. Na wakati wote tunafanya kazi moja, tunatakiwa kuweza kuimarisha kazi zetu ziweze kuwa na nguvu na uimara zaidi. Tutakuwa na muda wa kusikiliza ujumbe na ndio tunakwenda kufunga matangazo yetu kwa jioni hii ya leo. Mengine tutakutana na majira ya saa 12.
Jambo jambo, Baraka1 TV, habari za saizi, tuko na wafata 100%. Nitakuuliza Baraka1 TV, ndugu yangu, iko mandema yenye banatumaga ku est ya serikali ya Kongo kweli natokaga kungazi ya juu Kinshasa, maybe natokaga tu ku site ya M23 juu paske ukiangalia gisi bako na traiter bazalendo na gisi bazalendo bako napiga hizi nyama za na ukiangalia viongozi wa serikali ya Kongo gisi wako na traiter wazalendo, we peko napita unasikia huruma kabisa. Huyu commandant région huyu kabisa, batu bako nakufa usiku na mchana. Hapa kupita 2 weeks hapa Banyarwanda banatoka pale pale Sange, hapa kupita 2 weeks ikingaliki tu ma 4 jours Banyarwanda wanatoka pale Sange hapo, bashapigana combat ya Kiguru kama ya 3 jours bako napigana, bazalendo bashakufa pale. Hapa kuwa FARDC, FARDC haikukuwa kule mplaine de Ruzizi, ilikuwa mbarabara. FARDC iko mu hii numéro 5 route, haingii mupori FARDC. Sa wazalendo wanapigana pale wanakufa emu, kisha nani Banyarwanda wanakimbia banatoka pale Sange wanaenda meeting ya kwanza, unaanza ambia batu kabisa mbele ya population na we général mzima unaambia seme bazalendo barudie nyuma, baende Runingu, baanze kupita ku brassage, kama ni brassage kama ni nini, na ennemi iko ku 15 kilometers, iko ku 15 kilomita. Unaanza ambia batu vile général mzima, batu watakuwazia ye. Ulikuwa pale Uvira, commandement gani yenye ushapigana wapi? Ushapigana wapi? Mwache vitu vya vile, hatujui commandement iko natoka wapi. Njo Kivira alianzaga hivi désordre désordre hivi hivi, kuko naongea mubaya na mwenye alikuwa nyuma yake Jean-Jacques Purusi gouverneur hivi hivi nao na wewe unakuya ni same same.
Kama bazalendo bako makini, commandement mulisemaga mtu mwe atakuwa nawaambia mrudie nyuma, munapiga sasa. Gouvernement Kinshasa kwa naona kama kazi yenye mko nafanya ni ya ukweli. Unataka tia nini Runingu? Kushindi gani? Ushafukuza ennemi anaenda wapi? Tuanze tia commandement aseme hey, wazalendo warudie Runingu. Juu ushafanya nini? Chakula uko na wapatia, madao uko na wapatia, msaada gani? Na bunge ya Kongo, bunge ya Kinshasa baelewane kwanza. Siasikiaga mbunge wanaongelea vita yenye iko napita ku Est, babunge bote ba Mkongo bachangie mawazo, waseme wandugu, tutafanya ni kwenda tu kamata tu franga za banye inchi tu kila siku usiku na mchana. Siasikiaga banaongeleaga bote kialimo yaseme tutafanya aye juu tusaidie Kongo yetu, tuangalie gisi tutaokoa batu ba ku Est, Nord Kivu na Sud Kivu. Hatuyasikiaga banaongea mubunge bote kwa limoya, babunge ba Manyema, babunge ba Katanga, babunge tuseme maprovince zote. Siasikiaga banatia mawazo fasi moja juu ya hii vita ya Kongo, ni kwenda tu bo tumbu mbele tu tumbu mbele babapatie franga. Siasikiaga banatia mawazo fasi moya, no tukamate financement ya kitu fulani iende kuwesi bapigane hivi na hivi na hivi. Hii misaada mnasemaka kukinywa seme inaendea wazalendo, inakuwaga na sinywe na nani? Saini yenye banakuwa wanatia pale inakuwaga ya nani juu hiyo msaada iendee wazalendo?